بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. نبدأ مستعينين بالله رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Tukiwa bado tuko mlango wa kwanza, leo tunaanza na hadithi ya 8 na hii ni majlisi ya 4. قال: وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. Hadithi hii vile vile imepokewa na al-Imam al-Bukhari pamoja na Muslim. Ikiwa bado tuko katika mlango wa al-ikhlas wa ihdharu niyya. Hadithi inasimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari ambaye jina lake ni Abdullah ibn Qais. Abu Musa al-Ash'ari al-ma'ruf jina lake ni Abdullah ibn Qais radiyallahu anhu qal, amesema suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa bwana Mtume Muhammad sala na salamu zimfikie, ani rajuli yuqatilu shajaa, kuhusiana na mtu ambaye anapigana vita ili aonekane kuwa ni shujaa, anapenda vita, yuko safu za mbele, hakuna jihadi ambayo anakosa, lakini nia yake na kile anachokusudia katika moyo wake shajaatan, ili watu waone kwamba yeye ni shujaa, masha Allah, la yakhafu shay'an. Bwana Mtume aliulizwa huyu hukumu yake ni ipi? Wa yuqatilu hamiyatan, na akaulizwa kuhusiana na mtu ambaye anapigana lakini lengo lake ni mori tu wa kuihami jamii yake, kuihami kabila yake, kuihami labda nchi yake. Mpaka zimetengenezwa hadithi dhaif maudhu, hubbul watani min al-iman, kuupenda mji ni katika iman, hadithu batil. Kwa hiyo bwana Mtume aliulizwa nini hukumu ya mtu ambaye yuqatilu hamia, kwa ajili ya mori wa kuihami jamii yake, nchi yake, kabila yake. Qala wa yuqatilu riyaan, ay wasuila ani rajuli yuqatilu riyaan, na akaulizwa vile vile Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi hukumu ya mtu ambaye anapigana kwa ajili ya kujionyesha ili watu wamuone, wamsifie, wamtaje kwa sifa kede kede. Ayu dhalika fi sabilillah, akaulizwa hawa wote hawa ni nani ambaye kupigana kwake kuko katika njia ya Allah? Wa kwanza yuqatilu shajaa, wa pili yuqatilu hamia, wa tatu yuqatilu riyaan. Ayu dhalika fi sabilillah, nani katika hawa kupigana kwake ni kwa ajili ya Allah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Hawa wote waliotajwa kwenye swali hawapigani kwa ajili ya Allah, bali anayepigana kwa ajili ya Allah ni yule ambaye man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, anayepigana ili neno la Allah liwe ndiyo neno la juu, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, alislam. Yule ambaye anapigana kwa ajili ya kuitetea tauhid, kwa ajili ya kutetea Uislamu, kwa ajili ya kuipeleka mbele dini, kwa ajili ya kuiinua dini, huyu ndiye ambaye yuko katika njia ya Allah. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yoyote ambaye atapigana ili neno la Allah liwe juu, huyu ndiye ambaye yuko katika njia ya Allah azza wa jalla. Imekuja katika riwaya au lafzi nyingine ya hadithi hii, wayuqatilu liyara makana au liyura makana. Na ni ipi hukumu ya mtu ambaye anapigana ili ionekane nafasi yake katika vile vita?
Ayu dhalika fi sabilillah, nani katika hawa atakuwa katika njia ya Allah? Bwana Mtume akarudia maneno yale yale, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Kwa hiyo hadithi hii vile vile ni miongoni mwa hadithi ambazo zinahimiza ikhlas katika kila jambo ambalo mtu analifanya, liwe kubwa ama liwe dogo, na kwamba jambo ambalo linakosa ikhlas, hata kama dhahiri yake litaonekana ni jambo kubwa, jambo hilo halina malipo kwa Allah azza wa jalla. Na mnaitambua hadithi ambayo inawaelezea watu watatu wataoanza kutiwa katika moto ya yaumul qiyama, wanafanana na hawa, au miongoni mwa hawa watatu ni yule ambaye alipigana katika njia ya Allah, hakuwa anaogopa, alikuwa ni shujaa. Allah azza wa jalla atamleta siku ya kiyama, kisha atamuuliza, umefanya nini wewe? Atamwambia, ya Allah, nimepigana katika njia yako kwa ajili ya kuinusuru dini yako, tena nimepigana kwa ajili yako. Allah azza wa jalla atamwambia, umedanganya, wewe ulipigana ili watu wakuite shujaa, tayari umeshaitwa shujaa, hapa kwangu huna malipo. Atachukuliwa, ataburuzwa, atatumbukizwa ndani ya moto, iyadhan billah. Ashahidu fil hadith, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Hiki ndicho kipengele cha ushahidi kwenye hadithi hii ambacho kinahimiza ikhlas na kuitakasa nia na kufanya mambo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu. Alhadithu at-tasi', hadithi ya 9, wa an Abi Bakrata Nufai' ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima falqatil wal-maqtul fi an-nar. Qultu ya Rasul Allah hadha al-qatilu fama balu al-maqtul? Qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi, muttafaqun alayhi. Hadithi hii vile vile anaipokea al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim. Al-Imam al-Bukhari anaipokea kwenye kitabu Diyat, babu waman ahyaha, hadithi nambari 6875, na Imamu Muslim anaipokea kwenye kitabu al-Fitan, babu idha tawajaha al-muslimani bisayfayhima, hadithi nambari 2888. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي، hadithi inasimuliwa na sahaba mtukufu Abu Bakra ambaye jina lake ni Nufai' ibn al-Harith al-Thaqafi, Allah muwi radhi. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, kwamba mtume amesema, idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima, watakapokutana waislamu wawili kwa mapanga yao. Hawa hawajakutana ili wasalimiane, wamekutana ili wapigane. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, wanapokutana waislamu wawili kwa mapanga yao. Na hapa yametajwa mapanga katika namna ya kutoa mfano, kwa maana silaha yote ambayo wataitumia, iwe panga, iwe jembe, iwe shoka, iwe bunduki, chochote ambacho kawaida kinaweza kikawa ni sababu ya mtu kufa, wakakutana wakapigana. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima. Kwa hiyo asaif imetumika min babi at-tamthil walaysa min babi at-ta'yin. Asije mtu akatengeneza hoja kwamba mtume alisema mapanga bana, hawa walitumia shoka, kwa hiyo hawamo katika hii hadithi. La, ala yoyote ambayo itatumika na watu wakafikia katika hatua hiyo, hukumu itakuwa ndiyo hii hii iliyotajwa katika hadithi. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima yuridu kullu wahidin minhuma an yaqtula al-akhar, watakapokutana waislamu wawili kwa mapanga yao, kila mmoja anataka amuue mwingine. Kwa hiyo wakaingia katika mapigano. Falqatilu walmaqtulu fi an-nar, hukumu hapa ni kwamba atakayeua na atakayeuliwa wote motoni. Falqatilu walmaqtul fi an-nar, atakayeua na atakayeuliwa wote hawa motoni. Huyu sahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, qultu ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Allah, hadha alqatilu, huyu aliyeua inafanana yeye kwenda motoni eh? Hadha alqatilu kaannahu yaqulu sallamna anna alqatila fi an-nar, Hakuna shaka kwamba huyu muuaji motoni, kwa sababu anaonekana kweli kafanya dhambi. Ndiyo maana ya haya maneno hadha alqatilu. Kwa huyu muuaji hakuna shaka yeye kwenda motoni ni haki yake, kwa sababu dalili ziko hivyo. Waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannam, na yeyote ambaye atamuua mu'min kwa maksudi, basi malipo yake huyo ni kutumbukizwa katika moto wa jahannam. Kwa hiyo huyu sahaba ni kama vile anataka kujua siri ya huyu aliyeuliwa. Huyu kauliwa, anaonekana kadhulumiwa, mbona na yeye pia motoni? Huyu aliyeua wala hakuna sintofahamu hapa, yeye kwenda motoni hakuna swali, sababu kafanya dhambi ya kuua. Hadha alqatilu fama balu almaqtul, huyu aliyeua sawa, lakini huyu aliyeuliwa kwa nini naye sasa aende motoni? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume akasema kilichompeleka motoni huyu aliyeuliwa, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, hakika yeye alikuwa na pupa pia ya kumuua mwenzake, ameshindwa tu, hakuweza kufikia hilo, lakini mpaka ameingia kwenye kupigana, ina maana na yeye nia yake ilikuwa nini? Ilikuwa ni kuua. Kwa hiyo hapa anaingizwa motoni kwa mujibu wa nia yake mbaya aliyokuwa nayo. Hapa tunajifunza kwamba mtu anapotaka kufanya shari alafu akashindwa kuifikia ile shari, sio kwamba kaiacha kwa ajili ya Allah, akashindwa kuifikia ile shari, bado atakuwa na malipo ya ile shari ambayo alikuwa ameikusudia kuifanya, kwa maana malipo mabaya. Hadithi hii inaonyesha hatari ya Waislamu kupigana kwa aina yoyote ile ya silaha, na kwamba Waislamu wanapoingia kwenye vita wakawa lengo lao ni kuuana. Hii ni moja katika sababu za kuingia motoni. Lakini vile vile katika faida tunaona masahaba walikuwa na hirsi juu ya kumuuliza Mtume katika yale masala ambayo labda Mtume ataeleza, lakini yatakuwa na kizungumkuti kwao kwa namna moja au nyingine. Walikuwa wanamuuliza Mtume kama kuna shuba, kama kuna utata, Mtume anawajibu, mambo yanakaa sawa, wanamuelewa vilivyo bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ashahidu fil hadith innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Kipengele cha ushahidi kwenye hadithi hii kuwepo kwenye mlango huu babul ikhlas wa ihdari niyya ni pale Mtume aliposema innahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyu aliyeuliwa ataingia na yeye motoni kwa sababu alikuwa na pupa ya kumuua ndugu yake. Hiyo ndiyo iliyokuwa nia yake, pamoja na kuwa hakufanikiwa kufanya kile alichokitaka, lakini nia yake ilikuwa ni kufanya hivyo, basi Allah azza wa jalla atamlipa kwa mujibu wa nia yake. Ukirudi ndani ya Qur'an, kisa cha Qabil na Habil, wakati mmoja alitaka kumuua mwenzake, mwingine hakuinua silaha, sawa sawa, akamwambia uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, mimi sikupigi bana, mimi sina nia ya kukuua wala sina nia ya kukuumiza. Kwa hiyo yule alisalimu amri, huyu mwenzake ambaye alikuwa na nia mbaya ndiye aliyempiga. Hadithi ya 10, قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه بضعا وعشرين درجة، وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا ينهزه إلا الصلاة، لا يريد إلا الصلاة، فلم يخط خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دان في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم ارحمه اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه ما لم يحدث فيه. متفق عليه. Hadithi hii vile vile imepokewa na Imamu Al-Bukhari pamoja na Muslim. Al-Imamu Al-Bukhari amepokea kwenye Kitabu Al-Adhan, babu fadli salati al-jamaa, hadithi nambari 600.
644. Na Imamu Muslim ameipokea kwenye kitabu al-Masajidi wa Mawadhi'i as-Salah, babu fadli salati al-jamaa wa intidhari as-salah, hadithi nambari 649. Ni hadithi ambayo vile vile inaeleza fadhila ya kuitakasa nia na malipo makubwa anayoyapata yule ambaye atafanya analolifanya katika mambo ya kheri kwa ajili ya Allah subhanahu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi inasimuliwa na Abu Hurairah amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wa Allah amesema, salatu rajuli fi jamaa tazidu ala salatihi fi baitihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja. Sala ya mtu anayoiswali katika jamaa, na salatu aljamaa tusalla fi almasajid, sala ya jamaa inaswaliwa misikitini. Salatu rajuli fi jamaa, sala ya mtu ambaye ataiswali katika jamaa, tazidu ala salatihi fi baitihi, inazidi juu ya sala yake atakayoiswali nyumbani kwake. Wa salatihi fi suqihi, na sala yake atakayoiswali sokoni, sehemu ya kazi yake, bid'an wa 20 daraja, kwa daraja 27. Yani yule ambaye atasali swala ya faradhi jamaa katika msikiti anapata daraja 27. Daraja hizi hazipati yule ambaye atasali swala ya faradhi nyumbani kwake au atasali swala ya faradhi sokoni kwake na sehemu ya biashara yake. Taban hapa anazungumzwa mwanamme kama alivyo mwanamme, sababu swala ya mwanamke ya faradhi bora zaidi kwake ni kuswali nyumbani kwake kuliko msikitini, eh? Pamoja na kufaa kuswali msikitini, mwanamke kuswali msikitini inafaa, lakini bora zaidi ni kuswali nyumbani kwake. Na ubora huu ni kwa msikiti wowote, Almasjidul Haram, Almasjidun Nabawi, hata mwanamke akiwa kule Makka au Madina, misikiti ambayo ukiswali yani swala yake ina fadhila zaidi. Swala moja fil Masjidil Haram ni sawa na swala 100,000 kwenye misikiti mingine, na swala moja katika msikiti wa Mtume ni sawa na swala 1000 kwenye misikiti mingine. Lakini kwa mwanamke inabaki pale pale, hata akiwa Makka mfano, kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini, kwenye msikiti wa Al-Kaaba. Na akiwa Madina nafsu shay, kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Lakini inabaki kwamba kuswali msikitini inafaa. Na panaposema ubora, kama kuswali kwenye msikiti wa Makka daraja zake ni hizo, mwanamke kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo ule ubora mwanamke kuswali nyumbani unabaki pale pale, haulinganishi na msikiti wowote. Kwake kuswali nyumbani inabaki kuwa ni bora. Lakini kwa mwanamme salatul jamaa, swala ya faradhi, kwake bora ni kuswali wapi? Ni kuswali msikitini jamaa. Ndio maana wamesema baadhi ahli ilm kwamba salatul jamaa ni fardhu ainin, swala ya jamaa ni faradhi kwa kila mtu, kwa mtu mmoja mmoja. Yani ni wajib kwa kila mwanamme, ni faradhi kwa kila mwanamme kuswali salat aljamaa fil masjid. Lakini ukija katika swala za sunna mathalan, hata kwa mwanamme kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Na Bwana Mtume alikuwa anaswali kablia na baadia mara nyingi katika msikiti wake. Lakini ukija kwenye swala ya faradhi, mwanamme kuswali msikitini haswa ndilo linalotakiwa. Kwa hiyo ashahid, hizi ni fadhila kwamba kwa yule anayeswali jamaa katika msikiti anapata daraja 27, tofauti na yule ambaye ataswali nyumbani kwake au ataswali sokoni kwake. Swala yake itakuwa sahihi, lakini fadhila amezipoteza. Taib, imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba swala inayoswaliwa msikitini ni bora kuliko inayoswaliwa nyumbani kwa daraja 25. Na riwaya hii imeeleza daraja 27. Baadhi ya wanachuoni katika kukusanya hizi riwaya mbili, 25 na 27, baadhi wakasema kwamba 25 ni sehemu katika 27. Kwa hiyo hamna shida. Bwana Mtume aliposema 25 amekusudia hiyo sehemu katika 27, Na aliposema 27 ndio amefika ukomo wa daraja. Na wengine wakasema 25 ni katika swala za siri. Sawa sawa. 27 ni katika swala za dhahiri. Hizi mbili zimetoka wapi za ziada? Wanasema kwa sababu katika swala ya dhahiri, swala ambayo kisomo cha imamu kinasikika, kuna vitu viwili vya ziada havipo katika swala ya siri. Ndio maana swala ya dhahiri kumeongezeka daraja mbili. Vitu gani hivyo viwili? Wakasema cha kwanza alistimaa ila qiraati al-imam, kusikiliza kisomo cha imam. Wakasema hii katika swala za siri haipo. Imamu anasoma kimya kimya, maamuma pia anasoma kimya kimya. Kwa hiyo kila mmoja anajisikiliza mwenyewe. Kitu cha pili ambacho kipo katika swala ya dhahiri wanasema ni kuitikia amin baada qauli al-imam wala dhallin. Tunaitikia amin kwa pamoja, amin. Lakini katika swala za siri hakuna huku kuitikia. Kwa hiyo akasema hivi vitu viwili ndivyo ambavyo vimefanya swala ya dhahiri iwe na daraja ya 27 na swala ya siri iwe na daraja ya 25. Wallahu a'lam. Qala wadhālika anna ahadahum idha tawaddaa, na haya yanapatikana pale ambapo mtu atatawadha, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri kabisa. Kutawadha vizuri manake ni kukamilisha vile viungo ambavyo unatakiwa uvikoshe na kufika mwisho wa kila kiungo. Fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri. Na hapa kuna himizo la mtu kutawadha nyumbani kwake kabla hajafika msikitini, japokuwa hakuna ubaya wa kutawadha msikitini, lakini kinachopendeza zaidi tawadha nyumbani, tembea ukiwa una udhu wako. Thumma ata almasjida, kisha baada ya kutawadha udhu ulio mzuri kabisa akaja msikitini. Thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini. La yanhazuhu illa salatu, e la yukhrijuhu, hakuna kilichomtoa huko alikotoka nyumbani kwake anakuja msikitini isipokuwa sala, anakuja kwa ajili ya kuswali. Ay la yuridu illa salata, hataki hakusudii isipokuwa sala. Mtu huyu falam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha daraja, hakuna hatua atakayopiga isipokuwa Allah atamuinua daraja fil janna. Umetoka nyumbani umetawadha, unakuja msikitini kwa ajili ya sala, kila hatua moja unayopiga ni sababu ya Allah kukuinulia daraja, masha Allah. Kwa hiyo kama uko mbali mbali kidogo, ina maana utapiga hatua nyingi, na kama uko karibu kwa idadi ya zile hatua ambazo utapiga. Wa hutta anhu biha khati'atun, na kila hatua atakayopiga itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi, hata yadkhula almasjida, mpaka ingie msikitini. Kwa hiyo kwenye hatua kuna faida mbili. Faida ya kwanza kuinuliwa daraja, faida ya pili kufutiwa madhambi. Fadhila hizi zinaendelea mpaka pale ambapo mtu anaingia msikitini. Fa idha dakhala almasjida, atakapoingia sasa msikitini, sio kwamba fadhila zimeisha, zinakuja nyingine kwa namna nyingine. Fa idha dakhala almasjida, atakapoingia msikitini, kana fi salah, anahesabika yuko ndani ya sala. Ma kanat salatu hiya tahbisu, madamu sala ndiyo inayomweka msikitini, kama alivyosema Mtume, wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-salah, mmoja wenu anahesabika kama vile yuko kwenye sala madamu anasubiri sala. Kwa hiyo anapoingia msikitini, labda ameingia saa 6, swala ni saa 7, kile kipindi amekaa kwa ajili ya kusubiri sala anapata fadhila kama vile yuko ndani ya sala. Qala wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dana fi majlisihi alladhi salla fihi, na malaika wanaendelea kumsalia mmoja wenu kwa kumwombea rahma na maghfira madamu yuko kwenye kikao kile kile alichosali. Umeingia msikitini ukaswali tahiyatul masjid, ukaendelea kubaki pale kwa ajili ya kusubiri salatul jamaa, malaika wanaendelea kukusalia. Yaqulun, malaika wanasema Allahumma arhamhu, ewe Allah mrahamu. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe yake madhambi. Allahumma tub alayhi, ewe Allah kubali yake tauba. Ma lam yu'dhi fihi, ma lam yuhdith fihi. Haya mambo anaendelea kufanyiwa malaika, madamu hatofanya udhia au hatotokwa na hadathi yakenda kuchukua tena udhu. Ashahidu fi alhadithi, kipengele cha ushahidi katika hadithi hii, thumma ata almasjida la yanhazuhu illa salah, kisha akaenda msikitini hakuna anachokikusudia isipokuwa sala. Kwa hiyo nia yake anaelekea msikitini ni kwa ajili ya sala, ndio maana anapata fadhila zote hizi. Kila hatua anayopiga anasamehewa madhambi, anainuliwa daraja, na anapoingia msikitini anaendelea kuandikiwa khairi na kuombewa na malaika wa Allah subhanahu. Tofauti na yule ambaye ametoka nyumbani kwake ametawadha, lakini haelekei msikitini kwa ajili ya sala, anaelekea ofisini. Zile hatua hazitokuwa na fadhila hii. Labda sasa pale ambapo atatoka kwenye sehemu yake ya kazi anaelekea msikitini akiwa ana udhu wake, basi zile hatua za kutoka ofisini mpaka kwenda msikitini zitakuwa na fadhila hizi. Wallahu aalam. Hadithi hii vile vile ni katika hadithi ambazo zinahimiza al-ikhlas na kuitakasa nia kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kama ambavyo zinaeleza malipo adhim kwa yule ambaye atafanya khairi anazozifanya kwa ajili ya Allah. Hadithi ya 11, قال عن أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari pamoja na Muslim. Al-Imam al-Bukhari ameipokea kwenye kitabu Ar-Raqaiq, babu man hamma bihasanatin au sayyi'a, hadithi nambari 6491, na Imam Muslim ameipokea kwenye kitabu al-Iman, babu idha hamma al-abdu bihasanatin kutibat, hadithi nambari 131. Hadithi inasimuliwa na Abu al-Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه، kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hadithi anayoipokea kutoka kwa Mola wake, na hii inaitwa alhadithu alilahi au alhadith alqudsi, fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala. Qal, amesema inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah ameandika mema kama alivyoyaandika mabaya. Ameandika imma fi lawhi almahfudh wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kubwa na dogo yote yameandikwa na Allah. Au Allah ameandika alhasanati wa sayyiat katika yale madaftari ya matendo ya mja, pale ambapo mja atatenda hayo mema au atatenda hayo maovu. Inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, hakika Allah ameandika mema na ameandika mabaya. Thumma bayyana dhalika, kisha Bwana Mtume akabainisha maana hayo mema kuandikwa na mabaya kuandikwa. Thumma bayyana dhalika, kisha Bwana Mtume akabainisha yanaandikwaje au yameandikwaje. Akasema hivi: faman hamma bihasana, yule ambaye atakuwa na hamu, atakuwa na azma ya kufanya jema, falam ya'malha, kisha silifanye. Kuna kitu kinemzuia, lakini nia yake ilikuwa ni kufanya, Katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia jema moja, ili kuazimia kufanya kheri kwa ajili ya Allah. Kisha ikatokea sababu ile kheri hukuifanya, lakini nia yako ilikuwa ni kufanya, ikatokea kizuizi, ikatokea kikwazo, Allah azza wa jalla anakuandikia jema moja. Qala in hamma biha fa'amilaha, Na ikiwa mtu atakuwa na himma na azma ya kufanya jema kisha akalifanya kweli, amelidhamiria alafu akalifanya, katabaha Allahu 10 hasanatin, Allah anamwandikia mema 10, ila 700 dhifin, mpaka kufikia nyongeza ya 700, ila adhafin kathira, na anaongezewa zaidi ya hapo. Masha Allah. Qala wa in hamma bisayyi'a, lakini mtu akikusudia, akiazimia kufanya jambo baya, falam ya'malha, kisha asilifanye. Hajalifanya kwa nini? Hajalifanya kwa sababu amemuogopa Allah, yani ameliacha kwa ajili ya Allah, sio hajalifanya kwa sababu amekosa tu namna, kwa sababu amefeli. Huyu kaliacha kwa sababu ya kumwogopa Allah, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi, fa innahu tarakaha min jarrai, hakika hilo baya ameliacha kwa ajili yangu. Kwa hiyo in hamma bisayyi'a, mtu anapokuwa na himma na azimio la kufanya jambo baya, falam ya'malha, kisha asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, kule kuliacha lile baya kwa ajili ya Allah, Allah anamwandikia jema moja. Hapa ndio utaona tofauti ya hadithi hii na ile hadithi iliyopita, hadithi ya mapanga, alqatilu walmaqtul fi an-nar. Huyu maktul hajafanya kitu, lakini motoni. Kwa nini motoni? Sababu nia yake kweli ilikuwa ni kufanya, mpaka anauliwa yeye ilikuwa nia yake ni kuua, sio kwamba alighairisha. Lakini huyu ametaka kufanya ovu, hajalifanya, ameliacha kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kule kuacha kwa ajili ya Allah, Allah anamwandikia jema moja. Wa in hamma biha fa'amilaha, lakini ikiwa ataazimia kufanya jambo baya na akalifanya kweli, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah atamwandikia baya moja moja tu. Angalia jinsi rahma ya Allah kwa waja wake ilivyopana. Kwenye mema ukifanya unaandikiwa 10, unaongezewa 700, unaongezewa zaidi ya hapo kwenye hilo jema moja ulilofanya. Lakini kwenye ovu unapofanya moja unaandikiwa moja lile lile. Qala Allah tabaraka wa taala, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Hii ni rahma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Lakini hadithi vile vile kama zilivyo hadithi nyingine zilizotangulia inahimiza ikhlas na kukusudia kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhana, na kwamba yule ambaye atakusudia kheri alafu itokee namna kheri hiyo ashindwe kuifanya, Allah atamwandikia jema moja, na yule ambaye atafanya Allah atamwandikia 10, 700 na amzidishie zaidi ya hapo. Kwa hiyo hadithi inahimiza ikhlas na kukusudia kufanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla katika yale ambayo tutayafanya, kama ambavyo dalili inaonyesha ama hadithi inaonyesha kwamba nia inazingatiwa, nia inazingatiwa katika malipo. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango huu ambayo ndefu kidogo, lakini ndiyo hadithi ya mwisho katika babu al-ikhlas wa ihdar an-niyya. قال عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم. قال رجل منهم: اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران، وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا، فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين، فكرهت أن أوقظهما وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر، والصبية يتضاغون عند قدمي، فاستيقظ فشرب غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة، فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه.
Qala al-akhar: Allahumma innahu kanat li ibnatu ammin kanat ahabba an-nasi ilayya, wa fi riwaya kuntu uhibbuha kashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisaa, فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت حتى إذا قدرت عليها. وفي رواية فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقي، فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي، وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. وقال الثالث: اللهم إني استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله أدي إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. متفق عليه. Hadithi hii vile vile anaipokea al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim. Al-Imam al-Bukhari anaipokea kitabu wa Hadith al-Anbiya, babu hadithi al-Ghar, hadithi nambari 3465, na Imamu Muslim anaipokea kitabu Tauba, babu qissati ashab al-Ghari thalatha, hadithi nambari 2743. Ni hadithi ambayo inahimiza ikhlas na inaonyesha fadhila za kutenda amali kwa ajili ya Allah subhana. Inasimuliwa na Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-ma'ruf ibn Umar radiyallahu anhuma, anasema: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume anasema, intalaqa thalathatu nafarin, walisafiri waliondoka watu watatu, mimman kana qablakum, katika wale walioishi kabla yenu zamani za kale, palisafiri paliondoka watu watatu. Hatta awahumul mabitu ila gharin, mpaka wakafikia kulala kupumzika katika pango, sehemu ya wazi kwenye mlima. Fadakhaluhu, wakaingia ile sehemu. Fanhadarat sakhratun min aljabali fasaddat alaihim alghar, likaporomoka jabali kubwa likaziba ile sehemu ya kutokea kwenye lile pango walilojistiri. Fasaddat alaihim alghar, likawazibia pango. Faqalu, wakasema kuambiana wao kwa wao, innahu la yunjikum min hadhihi sakhrati illa an tad'u Allah ta'ala bi salihi a'malikum, hakuna kitakachowaokoa na hili jiwe lililowaziba hapa isipokuwa kumwomba Allah, kwa sababu ni jiwe ambalo hatuwezi kulisukuma kwa nguvu zetu za kawaida. Kwa hiyo kilichobaki tumuombe Allah atufariji hapa. Kwa hiyo kila mmoja ataje amali yake njema aliyoifanya, muombe Allah kwa kupitia amali hiyo, na hii inaitwa at-tawassul, kujikurubisha kwa Allah kwa kupitia amali njema ambayo mtu kaifanya, wa huwa jaizun, inafaa kutawassal, kujikurubisha kwa Allah kwa kumuomba Allah kupitia amali njema uliyoifanya, kwamba ya Allah, kwa kuswali salatul fajri jamaa leo kwa ajili yako, ya Allah naomba msahilishie katika riziki yangu ya leo. Jaiz hadha. Kwa hiyo hawa ikabidi washauriane wafanye tawassul. At-tawassul maana huwa at-taqarrub, wajikurubishe kwa Allah kwa kupitia amali njema walizozifanya kwa ajili ya Allah. Qala rajulun minhum, walikuwa wangapi? Watatu, eh? Qala rajulun minhum, akasema mmoja kati yao, wa kwanza huyu anataja amali yake njema ili amuombe Allah awaondolee hili stone. Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, e Allah, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili watu wazima, yani baba na mama washakuwa wakongwe. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala mala, alghabuq, na nilikuwa simtangulizi kabla yao katika kile chao cha jioni ambacho ilikuwa ni maziwa, si mtoto wangu si mke wangu, Wala si mali yangu, kwa maana mfano wa vile watumwa wangu. Nilikuwa ninapokuja na maziwa jioni kama chakula cha usiku, wa kwanza wa kuanza kula chakula hicho nani? Ni baba yangu na mama yangu, simtangulizi yoyote kabla yao. Al-ghabuq ni kinywaji ambacho kinanywiwa jioni, eh? Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala mala, nalikuwa simtangulizi katika kinywaji hicho cha jioni yoyote, si watu wangu, yani mke wangu na watoto wangu, wala mali zangu. Na mali hapa ambayo inaweza kunywa maziwa labda ni watumwa na vijakazi, eh? Qala fanaa biya talabu shajari yawman, siku moja malisho yakawa yako mbali, nimekwenda kwenye kuwalisha mbuzi wangu mbali sana. Falam arih alayhima hatta nama, sijarudi nyumbani hapa mpaka wazee wale wakachukuliwa na usingizi. Kwa hiyo hii siku nilichelewa kuleta maziwa. Fawajadtuhuma au fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikawakamulia yale maziwa yao ya jioni. Fawajadtuhuma naimain, niliporudi nyumbani nikawakuta wamelala. Fakarihtu an uqidhahuma wa an aghbiqa qablahuma ahlan au mala, sasa nikachukia, sikupenda kuwaamsha na wala sikupenda maziwa yanywiwe na yoyote kabla yao. Falabithtu walqadahu ala yadi antadhiru istiqadhahuma, nikakaa bakuli la maziwa liko mkononi, sitaki kuwaamsha, naendelea kusubiri waamke wenyewe. Hata bariqa alfajr, mpaka alfajiri ikachomoza. Wasibiyatu yatadaghawna inda qadami, na watoto wangu walikuwa wanapiga kelele miguuni hapo, wanataka maziwa, lakini nikaambia hanywi mtu maziwa mpaka wanywe wazee. Fastaiqadha, wakaamka. Fashariba ghabuqahuma, wakanywa yale maziwa yao ya jioni. Ni kheri kubwa hii niliyoifanya. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafarrij anna ma nahnu fihi, ewe Allah, nikiwa nimefanya hivi kwa ajili yako kutafuta uso wako, basi tufariji kwenye hii dhiki ambayo imetukumba leo. Anasema fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruja minhu, jiwe likaachia kidogo, likasogea kidogo, lakini kinafasi ambacho hawawezi kutoka sasa, lakini wakawa wameanza kuona mwanga. Qala al-akhar, mwingine akasema Allahumma innahu kanat li ibnatu ammi, ewe Allah, nilikuwa na binti wa ammi yangu, binti wa baba mdogo wangu. Kanat ahabba an-nasi ilayya, nilikuwa nampenda sana. Katika riwaya nyingine, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa, nilikuwa nampenda kama vile wanaume wanavyopenda wanawake. Kwa hiyo haya hayakuwa mapenzi kwa ajili ya Allah, yalikuwa mapenzi kwa ajili ya shari. Faradtuha ala nafsiha, kuna siku fulani nikamtaka huyu mwanamke nifanye naye mabaya. Famtana'at minni, akakataa. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin, mpaka ikafika wakati akashikwa na dhiki fulani, tabu fulani, njaa, anahitajia fedha. Fajaatni, akanijia. Faataituha 20 wa 100 dinar, nikampa dinari 120. Dinari ni pesa iliyotengenezwa kwa dhahabu kama tulivyoeleza, eh? Kwa hiyo hii ilikuwa ni kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikampa hiki kiasi 120 dinar, ala an tukhallia baini wa baina nafsiha, lakini kwa sharti nakupa hizi hela, lazima tufanye ule uchafu wa zinaa. Fafaalat, mwanamke kwa shida aliyokuwa nayo akakubali. Haina maana kwamba mwanamke anapokuwa na shida anatakiwa akubali sharti hii, la, haitakiwi. Iwe shida itakavyokuwa, haifai, si kwa mwanamke wala kwa mwanamme. Lakini huyu amefanya, na haina maana kwamba kufanya kwake ndio inaonyesha kuwa inafaa kwa wengine kufanya, la. Fafaalat, huyu mwanamke akafanya, akachukua zile pesa akakubali kufanya yale machafu. Hata idha qadartu alaiha, mpaka pale ambapo sasa nilikuwa na uwezo wa kufanya naye hayo mabaya. Katika riwaya nyingine, falamma qa'adtu baina rijlaiha, nilipokaa kati ya miguu yake miwili, wanataka kufanya maasi ya zinaa. Qalat, yule mwanamke akasema, ittaqillah, muogope Allah we jamaa, wala tafudda alkhatama illa bihaqqihi, na wala usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Yani labda ukitaka tufunge ndoa, lakini kwa zinaa mche Allah, haifai. Fansaraftu anha wa hiya habbu an-nas ilay, anasema huyu bwana, nikaondoka kwa yule mwanamke baada ya kusema ittaqillah, nimetajiwa Allah, nimeshtuka, nimeingiwa na hofu, nikaondoka pamoja na kuwa bado nampenda, lakini nikaacha kwa ajili ya Allah.
Qala wa taraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, na ile dhahabu yani zile dinari nilizompa nikaziacha. Kwa hiyo nimeacha zinaa na mali yangu pia sikuichukua. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafruj 'anna ma nahnu fihi. Ewe Allah, ikiwa nimefanya hivyo kwa ajili yako, nimeacha hayo mabaya kwa ajili yako, tufariji na hii dhiki tulionayo. Qala fanfarajat as-sakhratu ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, kweli jiwe likasogea tena, lakini bado hawawezi kutoka, nafasi bado ndogo. Waqala thalithu, akasema yule watatu, Allahumma inni staajartu ujara, ewe Allah, mimi kuna watu walikuwa nimewapa vibarua, walinifanyia kazi zangu. Wa ataituhum ajrahum, na nikawapa malipo yao. Ghaira rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahab, isipokuwa mtu mmoja yeye hakuchukua malipo yake akaondoka. Fathamartu ujrahu au ajrahu hatta kathurat minhu alamwal, sasa yale malipo ya yule mmoja nikayakuza, nikayafanyia biashara mpaka yakazaa mali nyingi. Fajaani baada hin, huyu bwana baada ya muda akaja. Faqala ya Abdallah, akanambia ewe mja wa Allah, addi ilayya ajri, unakumbuka mimi niliondoka hapa bila ya kuchukua malipo yangu, sasa naomba malipo yangu. Faqultu kullu ma tara min ajrik, kullu ma tara min ajrik, haya yote unayoona, mali zote unazoona ni yale malipo yako. Min al-ibli wal-baqari wal-ghanami wal-raqiq, kulikuwa na ngamia, ng'ombe, mbuzi, vijakazi, watumwa. Ile mali yako nilikuza, ndo nimepata vyote hivi. Kwa hiyo kama unataka ujira wako ndio hivi vitu unavyoona. Faqala ya Abdullah la tastahzi bi, akamwambia bana, usinifanyie maskhara, mimi malipo yangu labda yalikuwa 50,000, naomba 50 yangu nipite hivi. Faqultu la astahzi'u bika, akamwambia sikufanyii maskhara, sikutanii, ujira wako ndio hizi mali nyingi unazoziona. Fa akhadhahu kullahu, yule bwana baada ya kuhakiki akachukua zile mali zote, hakumwachia hata ya shukurani. Fastaqahu falam yatruk minhu shay'an, akawaswaga wale wanyama wake, hakuacha chochote. Na hii inataka moyo. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafruj 'anna ma nahnu fi, ewe Allah, ikiwa mimi nimeachia mali zote zile ambazo nimezikuza kwa ajili yako, sikutaka kumfanyia khiana yule bwana kwamba chukua 50,000 yako ya sababu najua chanzo cha hii biashara, hizi mali ni ule mshahara wake. Kwa hiyo ina maana yale yaliyozaliwa yote ni haki yake. Nilikuwa mkweli nikamkabidhi mali yake kwa ajili yako. Ewe Allah, ikiwa nimefanya hivyo kwa ajili yako, fafruj anna ma nahnu fihi, tufariji na hii dhiki tulionayo. Qala fanfarajat as-sakhratu, kweli jabali ile likasogea. Fakharaju yamshun, wakatoka wanatembea bardan wa salama. Hadithi hii inahimiza ikhlas kama ambavyo inaeleza fadhila za ikhlas. Lakini katika faida hadithi inaeleza umuhimu wa dua, na kwamba katika vitu ambavyo mja anavitumia kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla ni kumuomba dua. Allah alikuwa anaweza kuondolea lile jabali bila ya wao kumuomba, lakini ilikuwa ni sababu ili waonyeshe udhalili wao, waonyeshe kwamba wao ni waja wa Allah, wakamuomba Allah azza wa jalla. Na Allah azza wa jalla anafurahi pale ambapo mja atakuwa ni mwingi wa kumuomba Allah subhanahu. Kila unapokithirisha kumuomba Allah, Allah anafurahi, na kila unapoacha kumuomba Allah anakasirika. Tofauti na mwanadamu, eh? Mwanadamu ukiwa ombaomba sana kwake anakuchukia, na unapokuwa humuombi ndipo utakapokuwa rafiki yake, hata kama anajua una shida. We kauka tu na shida yako, eh? Hakuna haja kumueleza kila mtu shida ulionayo, utadhalilika. Kwa hiyo kwa Allah, Allah anataka umueleze shida zako, umlilie, anakupenda. Na ukinyamaza, ukijifanya wewe eti mgumu, humuombi Allah, Allah anakuchukia. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah anakasirika anapoacha kuulizwa, ama anapoachwa kuulizwa, na mwanadamu anapoombwa anakasirika. Lakini katika faida na mambo ya kuzingatia ni kwamba ikhlas ni sababu ya watu kufarijiwa kutokana na matatizo yao. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo hapa tunafikia ukomo kidogo, tumerefusha kwa sababu tulitaka tumalize mlango huu, na kwa bahati hadithi ya mwisho ikawa ni hadithi ndefu zaidi kuliko zote zilizotangulia, lakini mlango umefika ukomo biidhnillahi taala. Katika majlisi ijayo ambayo ni majlisi ya tano, tunaanza mlango wa pili, babu at-tauba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.